Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Natumaini popote ulipo hujambo na unaendelea vizuri.
Ouais.
E bana we, kama tulivyokuambia Uvira chemchemu ya vipaji, na siku ya leo bana nilikuwa katika pita pita zangu na nini hivyo kama unavyojua hivyo, na nimebahatika kukutana na msanii ambaye anafanya vizuri, mkali wa probleme, anasema no probleme hivyo, Innocent Buda, kijana mwenye melodi zake, mwenye utundu wake, unyamwezi mwingi sana.
Innocent Buddha, the Sun Boy.
E bana, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Makini?
Yeah.
Unaona mambo sio mabaya bana.
Ah, kabisa tunawakilisha nini?
Eti siku hizi wanakuita nani tena pale?
Unyama mwingi. Ah, mimi ni Innocent Buda, the Sun Boy.
The Sand Boy, yeah.
Sibadiliki. Yeah.
Bila shaka nilikuwa napenda kujua kuka Sand Boy hivyo. Kwa nini Sand Boy?
Ah, sani kuna ile neno jua sun.
Okay.
Kwa hiyo ni kijana fulani ambaye ana mwangaza.
Yeah.
Nikikuwa kwenye kitu fulani kunakuwa kuna mwanga fulani nani.
Okay. Yeah. Mwezi mzima sasa huyu hapa umepita kabisa, nasema umeenea, lakini hatujaona kazi zako baada ya kutoa No Problem.
Ah, no problem. Ojo ndo iko na mwezi YouTube.
Yeah, audio, yeah.
Na baada ya hapo kuna video ambayo naitayarisha.
Okay.
Inaweza katoka tu muda wowote huo.
Yani video ya hii No Problem.
Yeah.
Ya hii No Problem.
Yeah. Na after hapo pia kuna kazi nyingine ambazo bado zitaendelea kupostiwa kwenye channel yangu.
Umemshirikisha hapa, nimeona umemshirikisha mmoja wa wasanii wenzako hapa hivi ambao ni Exenda. Kwa nini Exenda na asiwe mwingine?
Ah, ni kwa sababu kazi ilikuwa inamuhusu yeye.
Okay.
Yeah, kuna mtu ambaye aliweza propose hiyo idea kwamba tunaweza kufanya ngoma mimi na Xenda.
Yeah.
Na
Kwa ukasema No Problem.
hiyo title ilitokana sasa na mashairi, kwa sababu sisi tulianza kwanza na mashairi tukafanya.
Okay. Yeah.
Baada hapo ndo tukatengeneza nani title. Yeah.
Issue ilikuwaje mpaka kufikia kutengeneza hii No Problem, na plan ilikuwaje haswa?
Kuna sponsor kama nilivyosema mwanzo, kuna sponsor ambaye anafuatilia kazi zangu, anafuatilia pia na kazi za Xenda Swedi.
Yeah. Yeah.
Kuna siku alitukuta tuko sehemu moja na manager Michel Kaembe akasema kwamba anaweza pendelea tufanye ngoma mimi na Swedi.
Okay.
Na baada ya hapo ndo tukatengeneza, tukakaa chini tukatengeneza, tukaanza mashairi kwa sababu tuna idea ambazo ziko presque ile meme.
Okay.
Alors tukafanya mashairi na baada hapo tukafanya title ya wimbo. Ndio maana ukisikia hata kwenye wimbo sio kwamba title imeimbiwa sana, no problem, no problem, no.
Okay. Yeah.
Kuna sehemu tu kumwisho ambayo nimetaja sasa, ni kwamba nimefanya kama nika feelings fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah. Bila shaka, hebu tukiachana na No Problem, vipi project ya kufuata ikoje?
No problem, baada ya audio nimesema kwamba nitafanya video. Na baada ya video nina kazi zangu ambazo binafsi pia nitaziachia.
Okay.
Yeah, yani baada tu ya video ya No Problem tegemee back to back kwenye channel yangu ya YouTube, yani itakuwa ni yeah.
Nyama mwingi. EP inakuja nini?
Kabla ya EP sijui kama ulikuwa vigilant, kuna wakati niliwezaka poste kwa page yangu ya Facebook kuomba manager kama naweza kufanya ngoma fulani nani kabla EP ya EP Sokati.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile mbi walikubali na sasa hivi ndio tuko kwenye mikakati sasa ya kuitengeneza ile ngoma na nitaiposti ava EP So Cute.
Yeah.
Yeah.
Na vipi hebu hatujaona show yote inafanyika ya Innocent Buda. Unajua, unadhani kwamba unafeli wapi haswa?
Sio kufeli kwa sababu mimi naongozwa, naweza kusema hivyo.
Okay.
Na kila kitu ni mpangilio ya management.
Yeah.
Hapa nyuma nyuma ndio nilisikiaga wananiambia kwamba walikuwa mu réunion evaluation.
Yeah. Okay.
Donc bako na penser comment naweza fanya show na comme si donc tellement que nishakawia sana sifanyi show. Hawataki nikurupuke sasa.
Okay.
Vaut mieux nichelewe, lakini tukitaka kuproduire tuna produire kitu kia qualité.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Yeah.
Tuongelee kwanza hapa katikati kuna kama unadhani kwamba wewe unazungumzia kuhusiana na mambo ya mitandao ya kijamii na nini hivyo, nadhani kwamba unaona ambacho kinaendelea kati ya wasanii wa nyumbani haswa hapo nikizungumzia kuhusiana na msanii Odenumz Sapologwano kufuta nyimbo ya Belami Muka. Kitendo hicho cha Odenumz kufuta nyimbo hii, wewe kama vile msanii ulichukuliaje haswa?
Mimi nilifikiria sana kuhusu hicho kwa sababu hata ile ya kwanza kuna wakati nilipata muda nikaisikia, nikasikia pia na ile ya Odenumz.
Yeah. Okay.
Donc nous avons des oreilles musicales kama inakuwa na tuconduire.
Yeah.
Mi personnellement sikuwa napenda nijije sana parce que kuko zingine ma na donc kuko zingine ma décision za mtu zenye Mimi nakuwa limité kucommenter surtout.
Yeah.
Na aussi même hii ya Belami na Mr Gav, wakati alifuta, mimi niwahi kusikia tena mwanzo. Fununu nilisikiaga kabla, mbona hii na ni beat. Ukizingatia ni producer mwando alitumika, kwa hiyo kuko zile traces zinaweza kuwa na kuna kweli accord principal déjà bako anashinda kuelewa muziki mwa anglais mwa hivi.
Okay.
Yeah. Donc unakuta mtu anaweza commenter muziki mais il n'a pas tellement d'idées concernant venye yako nasema. Donc kuna kwa kwanza ile tapis unaweza kusema vile, na kuna kwa ile vitu sasa venye vina construire beat inaifinaliser. Sio kama mtu anaweza fananisha sana. Sasa kivyangu naona ni maamuzi yake labda. Donc bako nafasi yao kusikia yeye na management yake. Yeah, mimi siwezi commenter.
Bila shaka amesema kwamba Odenumz katika interview ambayo tulifanya naye hapa nyuma ya Mapya Uvira amesema kwamba watu ambao wana akili ya mziki wameelewa mziki na ndio maana YouTube imefuta ile nyimbo. Wewe kama vile wewe neno hili unalichukuliaje haswa?
Watu unajua watu ni yeye na management yake. Sio kwamba kuna wengine ambao walikomenti au walipana zile malamentation kisha YouTube ikazisikia ikashusha.
Okay.
Ni yeye ndo alidéclarer, donc anaitilia ile cause. Kisha donc YouTube iko na madhaifu fulani. Mimi nishafuatilia au moins, sio kama nilikuwa trompé, mais najua kama soit ni biko vrai. Unaweza kudéclarer chanson yoyote.
Okay.
Ndio unaweza kudéclarer chanson yoyote na avec le temps kukikuwa matrace banaweza kuishusha. Mimi siwezi kudéclarer chanson ile nani, mfano I Find Love yake nikasema kwamba imekopi beat ya No Problem, lakini kwa sababu tapis même ya beat haiendani, lakini kukikuwa trace tu yenye tapis inaendana fulani fulani hivi, malgré mashairi nini, YouTube inafuta kwanza.
Yeah. Okay.
Après ça ma évaluation ndio unaweza kuirudisha. Donc c'est parmi les défauts yenye ile plateforme iko nayo mwe ndio naweza sema.
Kwa wewe ni jaji ambaye unajaji mambo ya muziki ama wewe ni jaji wa la polisi au kiongozi wa serikali, unaweza ukamjaji aje Odenumz?
Mimi ni kumuuliza kwanza kwa sababu sijawahi kupata muda kweli niongee naye kuhusu hiyo kitu.
Okay.
Yeah. Ni kumuuliza soit objectif ya yeye kushusha ngoma ni nini? Est-ce que réellement iko siri kama walimkopi ama nini?
Nasema melodi ni yake.
Yeah, akinihakikishia vitu fulani ndio naweza kuchukua sasa maamuzi ya mwisho.
Okay.
Yaani ni baada kwanza ya kuongea na yeye mwenyewe. Yeah.
Bila shaka unamshauria nini Belami Muka na Mr. Gave haswa?
Ni kuambia tu wa focus. Imagine unafanya chanson kisha mtu anaidéclarer à un certain moment. Donc kuko vitu venye hakueneza.
Okay.
Yeah, si bote tunakuwa na tunajiinspire ku idea ya kitu fulani. Mi No Problem ni kuna wakati niliposti kwenye nani status yangu ya WhatsApp.
Yeah.
Niliandika parmi chanson zenye ziko na trace na ile No Problem. Ni nyimbo za unakuta nyimbo za Rwanda, Burundi. Yeah, sio Bongo Flava. Kwa hiyo ukisikia unaweza kufananisha, hii inafanana na hii inafanana.
Ona, yeah.
Lakini sasa tukitumika sasa pale tunaingia kukazi.
Yeah.
Wewe hauwezi kia trouver tena trace. Isifia sasa mimi peke ndo nikwambie tulifaa hivi, tulifaa hivi. Même des fois mimi hata producteur anatumika naye nilikuwa namficha idée juu si, nani majorité ba producteur watu hapa banaimba Saxi Works anaimbaka, nishatumika naye sana.
Ndio.
Des fois na kwa namficha idée sana kwa ni inspire.
Okay.
Yeah. Na kwa na ile tabia sana.
Yeah, bila shaka natumaini kwamba vipi na una lipi lingine la kuongea na mashabiki zako kumalizia malizia haswa?
Kitu cha maana ambacho niko na partager siku zote,
Yeah.
nani shabiki ajue kazi yake na msanii ajue kazi yake.
Okay.
Msanii akifanya kazi nzuri, shabiki ajue baada ya production ya msanii mimi napasha fanya nini, napasha partager chaque jour lien ya msanii, napasha ingia TikTok nafanya challenge, napasha publier ku nani Facebook yangu kama ni account, kama ni page, napasha isikilisha hata mtu mtaani.
Okay.
Donc mwenye kukua intéressé inamfanya kuwa intéressé. Na msanii pia tujifocalize kutumika kazi zenye zitaenda ki international. Tusifanye geste kidogo kisha mtu anakuambia ulikopie. Sasa sisi tunaona vinamaliza kujitokeza hapa.
Okay.
Donc si il faut kifaa vitu vyenye viko professionnel, hakuna mtu anaweza kiambia kama ulikopie.
Okay.
Donc des simples choses là, il faut arrêter.
IDI Queen anakusalimia.
Ah, zinafika.
Ndo mama yule au?
Ah, hapana.
Anasema kwamba yeye anakwambia yule ndo mwenyewe na anakupenda wewe.
Sina mama. Alisema wapi?
Ndio unajua.
Ah, mimi siwazii kwa sababu mimi najua sina mama. Sasa yake akiniconsidérer ndakuwa sielewi kitu pale.
Kwa wewe na IDI Queen hakuna chochote kile.
Hakuna.
Hakuna chochote.
Sija kasikia mwisho akakunyima ugali baadaye.
Ah, hakuna, ataninyima vipi? Mimi siishi naye nyumba moja. Hakuna, hakuna.
Atakubania, atakubania.
Ah, hakuna, hakuna.
Hawezi kubania.
En fait, mie siku na nilisemaka kwa sasa najifocalize na career yangu na date, kama ni kudate ni na ukizingatia ningali na vya mingi ya kufanya tofauti na ile kujiintéresser vya mapenzi. À un certain moment nikia comprendre kama il faut d'abord arrêter. Quand musique najua kama monde ya mingi najifocalize mapenzi ndio mimi na produire chanson sana no problem na zingine. Lakini mimi mwenyewe sasa personnellement si bien appliquer. Donc mimi hapa niko natumika ni kazi, pesa, muziki na mambo yangu mengine ya kibinafsi.
Akisikia interview hii hapa IDI Queen utamua roho.
Ah, ile ni maisha yake sasa, lakini mimi nishasema ukweli wangu. Yeah.
Kwa hiyo lakini unaona kabisa anakupenda.
Mimi sijui kwa kweli.
Unajua.
Ah, sijui kwa sababu angekuwa ananipenda yeye angeniambia. Mimi nashangaa ndo ananiambia. Eh, yeye hajawahi kuniambia hivyo. Donc ilikuwa kwa wakati fulani, lakini actuellement no.
Kwa hiyo ni X kwa sasa.
Ndio.
Ameshakuwa X.
Ah.
Ndio mkatunga hivyo ma X.
Ah, ile ngoma nilifanya na wakati nilikuwa naye.
X wangu.
Lakini kama sasa vitu vinaanza kia mfanana, donc ngoma ya ex si nani normalement inakuwaka na jibaser mu généralité. Hata ukikuwa na mtu leo unafanya ngoma ya ex, mkiachana ile ngoma itamuhusu tu kwa sababu kuko vitu vinafanana fanana.
Itamuhusu. Bana, kumalizia malizia tu Buda ili tukuache uende zako. Wakwambia upatie msanii wa kwanza chipkizi, wa kwanza mpaka watano. Wa kwanza unaweza kumpatia nani na mpaka watano unaweza kumpatia nani?
Chipkizi ya wanaume wanawake.
Yaani kuzungumzia wanaume haswa, ya hivyo. Yaani tuseme sio wanaume, yani wote haswa.
Ah, na
Yani chipkizi, msanii chipkizi wa muziki.
mimi nafuatilia sana kazi, nafuatilia na surtout watu wenye tuko même génération nafuatilia.
Okay.
Kwa hiyo mwaka siyaona effort sana par rapport na bachipkizi. Mais kwa ile kidogo tuko na effectuer. So hata sasa ungeniambia ni mwangle gani, kama ni ku digital platforms ama kama ni mtaani, kwa sababu mtaani labda mimi nitachukua ile nafasi ya kwanza kwa sababu ina zile feedback nasikia nini na donc nafasi ya pili sijui.
Nafasi ya pili,
Na kwenye mtandao pia kuna engo fulani ambazo tena mimi naweza chukua nafasi ya kwanza, kuna engo fulani
ya tatu. Kwa hiyo bado nafasi ya kwanza ni ile ya kwako.
ya pili sijui.
Nafasi ya pili, ya tatu pote,
Ah, mimi si nashindwa kujua ya pili, nitajua ya tatu.
ya nne.
En fait, mimi kuna vitu nakuwa najilimiter. Mtu akitoa ngoma nasikia kweli.
Okay.
Mtu akikuwa ana vibe fulani mtaani ama kwenye show mimi naona. Na umwe tunakuwa na kutanana ma spectacle za mingi. Sionaka wa génération yangu mwenye anakuwa na ana défendre talent yake ku podium. Na sana kwa mstudio hatujuaki, hatujue foro anakuwa anatumikisha, soit c'est le producteur qui fait tout. Donc mimi zile maangle déjà na naona kama niko namba moja, namba moja.
Okay. Bana huyu hapo ni Innocent Buda nakwambia bana, mimi bana ng'ambo zote namba moja.
Ah, sio namba zote.
Usinipeleke huku huku, ng'ambo zote niko the one, au vipi?
Ah, mimi sikusema namba, nisema hivi kwenye digital platforms kuna mitaani niko namba moja, hiyo nakamilisha.
Na mitaani.
Ila kwenye digital platforms kuna engo niko namba moja pia, lakini kuna zingine engo ambazo watu wadogo wamoja wananishinda. Hiyo nakubali.
Bila shaka tukutane wiki ijayo kunako majaliwa ili kufuatilia kipindi chako Uvira Chemchemu ya Vipaji. Langu jina Kingi Manjonjo.
Na napopanga wala.